بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الحديث السابع عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله عنهما أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات ثم أدخل يمينه في الوضوء. Imepokewa na Humran maula wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma, ni kwamba huyu Humran alimuona Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu daa biwadhu'in, aliagizia maji ya kutawadhia. Faafragha ala yadayhi min inaihi, akamimina juu ya mikono yake kwa kile chombo chake. Faghasalahuma thalatha marrat, akaiosha mikono yake mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wudhu'i, kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika yale maji ya kutawadhia. Thumma tamadmada, kisha akasukutua. Wastanshaqa wastanthara, akatia maji katika pua na kuyafukuta. Thumma ghasala wajhahu thalatha, kisha akaosha uso wake mara tatu. Wayadaihi, na pia akaosha mikono yake, ila almirfaqaini, pamoja na visukusuku viwili, thalathan, mara tatu. Thumma masaha birasih, kisha akapaka maji kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, kisha akaiosha miguu yake yote mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, nilimuona Mtume sallallahu sallam akitawadha kama udhu wangu huu. Waqala, na akasema Mtume, man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tawalla nahwa wudhu'i hadha, atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, la yuhaddithu fihima nafsah, haizungumzishi nafsi yake katika rakaa hizo mbili, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Qala fi gharibi alhadith, awalan wudu bifathi alwawi almau alladhi yutawadhau bihi, alwudhu kwa fatha ya wau. Thumma daa annahu raa Uthmana daa biwudhu'in. Alwudhu bifathi alwawi almau alladhi yutawadhau bihi, ni yale maji ya kutawadhiwa. Kwa fatha ya wau ni maji ya kutawadhia. Qala an-Nawawi yuqalu alwudhu wat-tuhuru bidhammi awwalihima idha urida alfi'lu alladhi huwa almasdar. Husemwa alwudhu kwa dhamma ya wau, wat-tuhuru bidhammi awwalihima, ikikusudiwa kile kitendo ambacho ndiyo masdar, kutawadha, kujitaharisha, inakuwa ni kwa dhamma ya wau na ta, alwudhu wat-tuhuru. Wa bifathi awwalihima idha urida alma'u alladhi yutatahharu bihi, na kwa fatha ya mwanzo wao ikikusudiwa yale maji yanayojitaharishiwa. Kwa hiyo alwudhu ni maji ya kujitaharishia, ama alwudhu ni kitendo chenyewe cha kutawadha. Fa afragha ay qallaba min ma'i al-ina'i ala yadayhi, alimimina maji yaliyo katika chombo akamimina kwenye vitanga vyake viwili.
Qala fa afragha ala yadayhi min inaihi, akamimina juu ya mikono yake, yani vitanga vyake katika kile chombo chake, akaviosha vitanga vyake thalatha marat, mara tatu. Imepita sunna hiyo, tumesoma katika hadithi za nyuma kwamba mtu anatakiwa aoshe mikono vitanga vyake kwanza kabla hajatia mikono yake katika maji ya kutawadhia. Kwa hiyo fa afragha yadayhi min inaihi faghasalahuma thalatha marrat, akaosha vitanga vyake mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wudhu, kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika yale maji ya kutawadhia, akaanza kutawadha. Qauluhu la yuhaddithu fihima nafsahu, aliposema man tawalla nahwa wudhu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu. Qala hadithu nafsi huwa alwasawis wal khatarat, ni ule wasiwasi na yale mawazo ya nafsi. Ndio akasali rakaa mbili ambapo hakuizungumzisha nafsi yake, yani hakuwa na mawazo, hakuwa na wasiwasi katika nafsi yake. Qala wal muradu biha huna ma kana fi shuuni dunya, ni yale mawazo yaliyokuwa katika masala ya dunia, yani fala yastarsilu fi dhalik, asijiachilie katika mawazo hayo. Mtu akiwa ndani ya sala asifanye istirsal, akajiachilia akawa anawaza hili, mara amewaza hili, mara amewaza nyumbani, mara amewaza chakula, mara amewaza nini. Wa illa fal afkaru yataadharu salamatu minha, lakini vinginevyo fikra inakuwa ni uzito kusalimika nazo katika sala. Katika sala na mahali popote fikra inakuwa ni uzito kusalimika nazo, lakini mtu anatakiwa ajilinde, asijiachilie ikawa sala nzima yuko nje anafikiria mambo yake ya nje ya sala. Ndio la yuhadithu fihima nafsa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Arba'a, ila almirfaqain, ila bimaana ma'a, yani ma'a almirfaqain. Thumma tamadmada wastanshaqa واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين. قال إلى بمعنى مع، يعني مع المرفقين، akaosha mikono yake pamoja na visukusuku viwili. Thumma qala lam yuqsad biha huna tarahi kama huwa al-aslu fil maana, haikukusudiwa ile thumma ya kuchelewa. Thumma litaqibi watarahi ina maana ya kitu kuja baada na kuchelewa. Sasa hapa haina maana hiyo. Qala lam yuqsad biha huna at-tarahi, hii thumma kama huwa al-aslu fi maanaha, kama ilivyo asli katika maana yake. Asli ya maana ya thumma ni kuchelewa. Dakhala Zaidun thumma Aliyun, yani Ali alichelewa baada ya kuingia yule Zaid. Kwa thumma ina maana hiyo at-taqib wat-tarahi, lakini hapa haina maana ya kuchelewa. Wa innama qusida biha mujarradu tartib, mujarrad wa kupanga tu, baada ya hiki ni hiki, baada ya kuosha mikono akaosha akapaka baada ya kuosha uso na mikono kisha akapaka kichwa, kisha kadha. Ina maana hiki baada ya hiki, haina maana akachelewa, la. وقد أشار ابن هشام في المغني والرضا في شرح الكافية إلى أنها قد تأتي لمجرد الترتيب. Amebainisha akaashiria Ibn Hisham katika Al-Mughni na Ridha katika Sharh al-Kafia kwamba hiyo thumma huwa ikaja kwa mujarradi wa mpangilio, si lazima kila inapokuja thumma ina maana ya taqibu wa tarahi. رقم 6 نحو وضوء. جاء في بعض ألفاظ هذا الحديث مثل وضوئي هذا، من تولأ مثل وضوئي هذا. أما لفظ hili imekuja man tawallaa nahwa wudhu'i hadha. Qala wa ma'na nahwa wa mithla mutafawit, maana nahwu na mithl ni tofauti. Fa inna lafdhata mithl taqtadhi dhahira almusawati min kulli wajhin. Lafdhi la mithl, man tawalla mithla, hili lafdhi hili Taqtadhi dhahira almusawati min kulli wajhin, hili lina hukumu dhahiri ya usawa kwa kila upande, usawa kwa kila upande, mwenye kutawadha kama udhu wangu huu, yani vile vile alivyotawadha Mtume. Amma nahwu fama tu'ti ma'na almithliya illa majaza. Ama hii man tawalla nahwa, asema hii haitoi maana ya ile kufanana isipokuwa kwa majaz. Wal majazu huna mutaayinun lirtibati thawabi bilmumathala, majazi hapa ni ya lazima kwa kufungamana thawabu na kule kufanana. Idhan man tawalla nahwa wudhu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. يقول في المعنى الإجمالي: اشتمل هذا الحديث العظيم على الصفة الكاملة لوضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Hadithi hii tukufu imekusanya sifa kamili ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Uthman radhiyallahu anhu min husni ta'limihi wa tafhimihi allamahum sifata wudhu'i an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitariqin amaliyah. Uthman radhiyallahu anhu kwa uzuri wa mafundisho yake na kufahamisha kwake aliwafundisha masahaba namna ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya vitendo, liyakuna ablagha tafahuman, ili ifahamiwe zaidi, wa atamma tasawuran fi adhanihim, na iwe kamilifu ya kuitasawar katika akili zao. Fa innahu daa biina'in fihi ma'un, aliagizia chombo kilicho na maji, wa lialla yulawithahu, ili asiyachafue maji yale. Lam yaghmis yadahu fihi, hakutia mkono wake ndani ya maji hayo. Wa innama sabba ala yadayhi thalatha marrat hatta nadhufata, isipokuwa alimimina juu ya vitanga vyake mara tatu mpaka vikasafishika. Wa ba'da dhalika adkhala yadahu al-yumna fil ina wa akhadha biha ma'a tamadmudhin minhu au ma'an tamadmada minhu wastanshaqa thumma ghasala wajhahu thalatha marrat thumma ghasala yadayhi ma'a al-mirfaqayn thalathan thumma masaha jami'a ra'sihi marratan wahida, akapaka maji kichwa chake mara moja. Thumma ghasala rijlaihi ma'a al-ka'bayn thalathan falamma faragha radiyallahu anhu min hadha at-tatbiq akhbarahum annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam tawadda mithla hadha al-wudu, akawaelezea masahaba kwamba alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha kama udhu huu. Walamma faragha sallallahu alayhi wasallam min hadha alwudhu alkamil akhbarahum annahu man tawadda mithla wudhuhi, akawaelezea Mtume masahaba kwamba anayetawadha kama udhu wake, wasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili, muhdhiran qalbahu baina yaday rabbih azza wa jalla fihima, hali ya kuhudhurisha moyo wake mbele ya Mola wake azza wa jalla katika rakaa hizo. Fa innahu bifadlihi wa ta'ala yujazihi ala hadha alwudhu'i alkamil, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadla zake anamlipa kwa udhu huu kamili. Wa hadhihi salatu alkhalisa bighufrani, wa hadhihi salati alkhamisa alkhalisa, anamlipa kwa udhu huu uliokamili na sala hii khalisa iliyo na ikhlas, anamlipa bighufrani ma taqaddama min dhanbi, kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ikhtilafu ulama ametaja hapa Sheikh Al-Bassam rahimahullah, tofauti za maulama katika masala ya kutawadha, lakini muhimu zaidi katika ikhtilafu hii ni hapa aliposema waqad ittafaqa al-ulamau ala wujubi mashi ar-ra'si wattafaqu aidan ala istihbabi mashi jami'ihi. Asema maulama wamekhtalifiana juu ya wajibu wa kupaka kichwa. Kupaka kichwa ni katika nguzo za kutawadha, katika furudhul wudhu, kupaka kichwa maji. Sasa wamewafikiana pia ala istihbabi mashi jamiihi, akasema hivyo Wamewafikiana maulama sunna ya kupaka kichwa chote, walakin ikhtalafu hal yujzi mashu ba'dhihi. Hapa wametofautiana maulama, je, inatosheleza kupaka baadhi ya kichwa au la budda min mashihi kulli, au lazima kupaka maji kichwa chote? Fadhahaba ath-Thawri wal-Auza'i wa Abu Hanifa wash-Shafi'i ila jawazi liqtisari ala ba'dhihi. Maulama hawa wanasema inajuzu kufupisha baadhi ya kichwa tu, kupaka maji baadhi ya kichwa, ala ikhtilafihim fil qadri almujzi minhu, pamoja na tofauti zao katika kile kiasi kinachotosheleza katika hiyo baadhi, ni kiasi gani kinachotosheleza kupakwa. Lakini wadhahaba Malikun wa Ahmadu ila wujubi isti'abihi kullihi. Alimamu Malik, Alimamu Ahmad wao wamekwenda kwamba ni wajibu kueneza maji kichwa chote. Istadalla alawwaluna biqawlihi ta'ala wamsahu biruusikum, wala wanasema inajuzu kupaka baadhi, wametolea dalili aya hii wamsahu biruusikum ala anna albaa litab'id, kwamba baa hapa ina maana tab'id, baadhi, pakeni maji baadhi ya vichwa vyenu. Wabima rawahu Muslimun anil Mughira bilafdhi annahu sallallahu alaihi wasallam tawaddaa famasaha binasiyatihi wa ala al-imama. Pia wametolea dalili hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha akapaka binasiyatihi, baadhi ya kichwa chake, utosi wake na juu ya kilemba. Kwa hiyo dalili yao kubwa ni aya hii na hadithi hii, na hiyo ba bil akhassi ba biruusikum, na hii binasiyatihi. Wastadalla almujibuna limashihi kullihi biahaditha kathira, hawa wanawajibisha kupaka maji kichwa chote wametolea dalili kwa hilo kwa hadithi nyingi, kulluha tasifu wudhua an-nabii sallallahu alaihi wasallam, zote hadithi hizo zinasifu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha namna alivyotawadha. Minha hadithu albab wa minha ma rawahu aljamaa masaha ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima wa adbara bada bimuqaddami ra'sihi thumma dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu. Hadithi hii rawahu aljamaa. Mtume alipaka kichwa chake kwa mikono yake akaianza, fa aqbala bihima, akaianzia mbele, wa adbara, akaipeleka nyuma, badaa bimuqaddami rasihi, alianza kupaka maji mbele ya kichwa chake, thumma dhahaba bihima ila qafahu, kisha akaipeleka ile mikono yake katika kisogo chake, kisha akairejesha tena pale mahali alipoanzia, kuonesha kwamba Mtume alipaka maji kichwa chote au sehemu nyingi ya kichwa. Waajabu an adillati almujizina limashi ba'dhihi, wakajibu dalili za wale wanaokujuzisha kupaka baadhi ya kichwa, bi anna albaa lam tarid fi lughati litab'id, hiyo baa haijakuja katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya baadhi. Wa inna maanaha fil aya al-ilsaq, isipokuwa maana ya baa katika aya ni ilsaq, ay alsiqul masha bi ruusikum, shikanisheni kupaka kwa vichwa vyenu. Kwa hiyo baa ni ya ilsaq, si ya baadhi. Qala wal ilsaq huwa al maana al haqiqi lil ba, hiyo ilsaq ndio maana ya hakika ya hiyo ba. Waqad suila Naftawaihi wa Ibn Duraid an maana at-tab'id fi al-ba falam ya'rifahu. Hawa wawili ni mabingwa wa lugha ya Kiarabu, waliuliziwa kuhusu maana ya tab'id ya ba, kwamba je, ba ina maana ya baadhi? Hawakujua maana hiyo. Waqala Ibn Burhan man za'ama anna al-ba'a lit-tab'id faqad jaa an ahli al-arabiyya bima la ya'rifunahu, anayedai kwamba ba ina maana tab'id baadhi, huyo ameleta katika lugha ya Kiarabu jambo ambalo hawalijui ulama lugha. Qala Ibn al-Qayyim lam yasihha fi hadithin wahidin annahu iqtasara ala mashi ba'dhi ra'sihi albatta, haijasihi hadithi yoyote kwamba Mtume alifupisha kupaka baadhi ya kichwa chake kabisa. Hakuna hadithi yoyote iliyoelezea sifati wudhui nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alipaka baadhi ya kichwa. Tumeelewa eh?
طيب، الحديث الثامن عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي الحسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Imepokewa na Amr ibn Yahya al-Mazini kutokana na baba yake, anasema shahidtu Amr ibn Abi al-Hasan, nilimshuhudia Amr ibn Abi al-Hasan saala Abdullah ibn Zaid, alimuuliza Abdullah ibn Zaid an wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, udhu wa Mtume sallam ulikuwa vipi? Fadaa bitaurin min ma'in, akaagizia chombo cha maji. Fatawalla lahum wudhu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawatawadhia udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faakfa ala yadayhi min at-tauri, akamimina maji juu ya vitanga vyake kwa ile chombo kile cha maji. Faghasala yadayhi thalatha, akaosha vitanga vyake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi at-tawr, kisha akaingiza mkono wake katika chombo kile. Famadmada wastanshaqa wastanthara thalathan bithalathi gharafat, akasukutua na kutia maji katika pua na kuyakukuta bithalathi gharafat, kwa vitanga vitatu. Thumma adkhala yadahu fi at-tawri faghasala wajhahu thalathan, kisha akatia mkono wake katika chombo kile cha maji akaosha uso wake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi at-tawr, kisha akatia tena mkono wake katika chombo kile. Faghasalahuma marrataini ila almirfaqain, akaosha mikono yake mara mbili pamoja na visukusuku. Thumma adkhala yadahu fi at-tawr, kisha akaingiza mkono wake katika chombo. Famasaha bihima ra'sahu, akapaka kwa mikono yake kichwa chake. Faaqbala bihima wa adbara marratan wahida, akaipeleka mbele mikono yake na akairudisha nyuma mara moja. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake. Wa fi riwaya badaa bimuqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafah, alianza mbele ya kichwa chake kisha akaipeleka mikono yake kisogoni kwake. Thumma raddahuma, kisha akairejesha. Hatta rajaa ila almakani alladhi bada minhu, akairejesha pale mahali alipoanzia, yani mbele. Wa fi riwaya atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufrin, asema atana, alitujia Mtume wa Allah sallam, fa akhrajna lahu ma'an, tukamtolea maji, fi taurin, katika chombo cha shaba, fi taurin min sufrin, katika chombo cha shaba. Qala at-tawru shibhu at-tasti, qala wat-tastu huwa al-ina'u as-saghir, ni chombo kidogo. Qala az-Zamakhshari wa huwa mudhakkarun 'inda ahli al-lugha. Faakfa ala yadayhi, amala wasabba ala yadayhi, akamimina maji juu ya vitanga vyake. Wa fi ba'dhi ar-riwayat ala yadihi. Qala Ibn Hajar tuhmalu riwayatu al-ifrad ala iradati al-jinsi, hii riwaya ifrad ala yadihi inachukuliwa kwa kukusudia jinsi ya mikono. Min sufrin, qala bidhammi sadi wa sukuni alfai, naw'un min an-nuhas, ni sampuli ya shaba, kwa chombo cha shaba. Ila almirfaqaini marrataini, qala as-San'ani kadha fi nuskhati al-Umda lafdhu marrataini, wa lafdhu al-Bukhari fi hadha al-hadith marrataini marrataini, mara mbili mbili. وكذا في مسلم مكررا ولم ينبه الزركشي إلى هذا. Kwa hiyo hadithi hii pia inaelezea qala hadha alhadith yu'rafu ma'nahu mimma taqaddama fi sharhi hadithi Uthman. Hadithi hii maana yake inajulikana kwa ile iliyotangulia katika sharhi ya hadithi ya Uthman, lianna kila alhadithaini yasifu alwudhu alkamila linnabii sallallahu alaihi wasallam. Kila moja katika hadithi hizi inaelezea namna ya udhu kamili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa annahu yujadu fi hadha alhadith ziyadatu fawaida ala alhadith as-sabiq nujmiluha bima yali.
Faida ya mwanzo, saraha huna bi anna almadmadhata walistinshaqa kanata thalathan thalathan min thalathi gharafat, kusukutua na kutia maji katika pua ilikuwa ni mara tatu tatu. Pili, fi alhadithi sabiq dhakara anna ghasla alyadaini kana thalathan, ilikuwa ni mara tatu. Wa fi hadha alhadithi dhakarahu marrataini faqat, mara mbili, kuonesha kwamba yote ni jaiz. Mara tatu tatu Mtume alitawadha, mara mbili mbili, mara moja moja. Qawluhu thumma adkhala yadahu faghasala wajhahu thalathan, qala ifradu liyadi riwayatu Muslimin wa aktharu riwayati al-Bukhari. Hii thumma adkhala yadahu, asema hii kufanywa mufradi mkono ni riwaya ya Muslim na ndiyo riwaya nyingi za al-Bukhari. Qala an-Nawawi بعد ذكر أحاديث الروايتين هي دالة على أن ذلك سنة، riwaya hizo zinafahamisha kwamba hilo ni sunna. Walakin almashhura alladhi qata bihi aljumhur anna almustahabba akhdhu alma'i lilwajhi bilyadaini jami'an, sunna ni kuchukua mkono kwa ajili ya kuosha uso kwa mikono miwili yote, kwa mikono miwili yote, si mkono mmoja. Likaunihi ashala wa aqraba ila lisbagh, hilo ni sahali zaidi na liko karibu zaidi na kueneza uso kwa ajili ya kuosha. Qala fi alhadithi السابق thumma masaha bira'sihi, qala wa hadha at-ta'biru yumkinu ta'wiluhu bi ba'd ar-ra's, ta'biri hii inawezekana kuifanyia tawili kwa baadhi ya kichwa. Thumma masaha bira'sihi kama uwilat al-aya wamsahu biru'usikum. Wa fi hadha alhadith sarraha bimashihi kullihi, hadithi hii ameweka wazi Mtume kwamba alipaka maji kichwa chote. Wafassala kaifiyat almashi, akabainisha namna ya kupaka kichwa hicho. Washar'u yubayinu ba'dahu ba'dha, sheria hubainisha baadhi yake baadhi nyingine. Fadalla ala wujubi mashihi kullihi kama taqaddam. خامسا في الحديثين يذكر عند المضمضة والاستنشاق أنه يدخل يدا ويدخل يدا واحدة، anaingiza mkono mmoja. وفي هذا الحديث ذكر أنه أدخل يديه عند غسلهما ومسح الرأس بيديه. Hadithi hii ametaja kwamba aliingiza mikono miwili katika kile chombo wakati wa kuiosha na akapaka kichwa chake kwa mikono yake. Aqbala bihima, alianza mbele ya kichwa chake, wa adbara, akaipeleka nyuma, marratan wahida. Qala Abu Daud ahadithu sihahi kulluha tadullu ala anna masha ar-ra'si marratan wahida, hadithi sahihi zinafahamisha kwamba kupaka maji kichwa ni mara moja tu. Qala Ibn al-Mundhir inna thabita ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil mashi marratan wahida, iliyothubutu kutokana na Mtume sallam katika kupaka maji kichwa ni mara moja, sio mbili wala tatu. Wazi. Hadhihi alfawaid tukammilunaha bianfusihim. الحديث التاسع عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. Imepokewa na mama Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu, yani inamfurahisha na kumpendeza kuanza upande wa kulia, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, watarajulihi, na kuchana kwake nyele, watuhurihi, na katika kujitoharisha kwake, wa fi shanihi kullihi, na katika mambo yake yote. Anapenda kuanza upande wa kulia, kufadhilisha upande wa kulia kuliko wa kushoto. Qala yujibu tayammun ay yufadhilu taqdima al-aymani ala al-aysar, kufadhilisha kutanguliza upande wa kulia kuliko wa kushoto. Qala as-San'ani kullu fi'lin yuhibbuhu Allahu au rasuluhu fahuwa yadullu ala mashru'iyyatihi lisharikati baina al-ijabi wan-nadbi.
Kila jambo analolipenda Allah au mtume wake linafahamisha sheria ya jambo hilo kwa kushirikiana baina ya ijab wa nadbi, ulazima na usunna. Qauluhu fi tanaulihi ay lubsi na'lihi, katika kuvaa kwake viatu. Wa tarajjulihi ay tasrihi sha'ri ra'sihi wa lihiyatihi bilmusht, katika kuchana nywele za kichwa chake na ndevu zake. Pia anaanza upande wa kulia katika kuchana ndevu. Wa tuhurihi bidhammi ta ay tatahhur, kujitaharisha. Wa yashmalu alwudhu'a walghusla wa izalata an-najasa. Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote, min al-ashyai almustataba kahadhihi al-amthilati almadhkura, katika mambo mazuri, katika mambo mazuri kama mfano hiyo iliyotajwa, ni vitu ambavyo vizuri anatanguliza upande wa kulia. Qala Sheikh Taqiyuddin wa fi sha'nihi kullihi hadha amun makhsusun bimithli dukhuli al-khala'i wal khuruji min al-masjidi. Hii ni am, lakini inahusiwa kwa mfano wa kuingia chooni. Mfano wa kuingia chooni hatangulizi mguu wa kulia, kuingia chooni anatanguliza mguu wa kushoto. Kadhalika kutoka msikitini anatanguliza, anatoka kwa mguu wa kushoto. Sawa eh? Wanahwihima mimma yubda'u fihi bil yasar. Kwa hiyo upande wa kulia ni kwa vitu vile vizuri, vitu bora, kushika vitabu, kushika almushafu sharif, unashika kwa mkono wa kulia. Makosa yanatokea kwa sisi tulabu la ilmi, Sisi tulabu la ilmi tuna makosa haya ya upuuzaji huo wa sunna hizi. Tunajishikia tu mushaf, unashika huku, unatembea na mushaf, tena unatembea kwa kibri, umeweka kifua mbele, kumbe umekosea mwenyewe hujijui. Badala ya kufuata sunna unashika kwa nguvu tena na macho mbele, kumbe unafanya makosa. Unaona? Kwa hiyo mambo haya tuyawacheni, haya mambo ya upuuzaji wa sunna haya sio yetu, si tulabu la ilmu. Afadhali awamu. Awamu wakipuuza sunna wao wanajulikana kwamba hawajui sunna, lakini sisi tunajua sunna halafu hatutekelezi, ni madhara itakuwa. Kwa tunatakiwa kushika vitabu, kushika masahif, kushika, tunashika kwa mkono wa kulia, sio kwa mkono wa kushoto. Alhadithu al-ashir عن نعيم المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna ummati, umati wangu, yudauna yauma alqiyama, wataitwa siku ya kiyama, ghurran, hali ya kuwa weupe wa nyuso, muhajjalin, hali ya kuwa weupe wa mikono na miguu, min athari alwudhu, kutokana na athari za udhu. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Abu Hurairah radhiyallahu anhu akafanya idraj na kusema anayeweza katika nyinyi kurefusha ghurratahu, yani uso wake, falyaf'al, na afanye. Ay wa tahjilahu, ghurratahu ay wa tahjilahu. Wa fi lafdhin akhar ra'aytu Aba Huraira yatawallau. Hu Nuaim al-Mujrim asema nilimuona Abu Huraira akitawadha, faghasala wajhahu wa yadayhi, akaosha uso wake na mikono yake, hatta kada yablughu almankibaini, mpaka ikakurubia kufika kwenye mabega. Mikono anaosha mpaka kwenye mabega. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake, hatta rafa ila saqaini, mpaka akainua mpaka kwenye saqo huku karibu na goti. Thumma qala, kisha akasema Abu Huraira, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalin min athari alwudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Abu Huraira akasema hivyo, nilimsikia Mtume akisema umati wangu utaitwa siku ya kiyama ghurran, hali ya kuwa weupe wa nyuso, Muhajjalin, hali ya kuwa weupe wa mikono na miguu, min athari alwudhu, kutokana na athari za kutawadha. Faman istataa minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyafal. Abu Huraira akaongezea hivyo, anayeweza katika nyinyi kurefusha paji lake la uso na mikono yake na miguu yake na afanye. Wa fi lafdhi limuslim sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam yaqul tablughu alhilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu, yatafikia mapambo kwa Muislamu pale mahali utapofikia udhu. Tablughu alhilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu, mapambo ya mu'min siku ya Kiyama yatafikia pale mahali utapofikia udhu. Yani ukiosha uso mpaka ukafika kwenye kichwa, mapambo yatafika mpaka huko. Ukiosha mikono mpaka ukafika kwenye mabega, mapambo utapamba mpaka kwenye mabega. Sawa? Ndiyo maana ya maneno ya Abu Huraira, Maana ya maneno ya Abu Huraira, ndio maana akatawadha hivyo kama alivyoonekana huu Nuaim al-Mujmir, lakini sio sawa, Sio sawa. Qala yud'auna mabniyu lilmajhul ay yunadauna nidaa tashrifin wa takrim, wataitwa wito wa kutukuzwa. Inna ummati yud'auna yawm alqiyama, wataitwa ule wito wa kutukuzwa. Ghurran bidhammi alghain wa tashdidi ra, jamu aghar, asluha lum'atun bayda'u fi jabhati alfaras fautliqat ala nuri wujuhihim, ni pako jeupe katika paji la uso la farasi, kisha likaachiliwa kwa nuru za nyuso zao. Ghurran, hali ya kuwa nyeupe nyuso zao, nuru ya nyuso zao. Muhajjalin, qala min at-tahjili wa huwa bayadun yakunu fi qawaimi al-faras, ni weupe unaokuwa katika miguu ya farasi. Walmuradu bihi huna an-nuru al-kainu fi hadhihi al-a'dha'i yawm al-qiyama, ni nuru itakaokuwa katika viungo hivi siku ya Kiyama. Tashbihan bitahjili al-faras, kwa kufananishwa na hiyo miguu ya farasi iliyo meupe. Alwudhu bidhammi alwawi huwa alfi'lu, kitendo kile kutawadha. Min athari alwudhu illatun lilghurra watahjil, hiyo ndio sababu ya kuwa nyeupe nyuso zao, miguu yao, ni kwa sababu ya athari ya kutawadha. Qala fi al-ma'na al-ijmali yubashiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala yakhussuhum bi'alamati fadl wa sharaf yawm al-qiyama min baini al-umam. Allah atawahusu ummati wake kwa fadla na utukufu siku ya Kiyama baina ya umma nyingine. Haithu yunadauna fayatuna ala ruusi alkhalaiq tatalala wujuhuhum wa aydihim wa arjuluhum bin nur, nyuso zao zinameremeta, mikono yao, miguu yao kwa nuru. Wadhalika atharun min athari hadhihi alibadati alazima wa hiya alwudu. Hii yote ni katika kwa athari za ibada hii tukufu ya kutawadha, alladhi karraruhu ala hadhihi al-a'dha'i ash-sharifa ibtigha'a mardati llah wa talaban li thawabihi, fakana jazaohum hadhihi al-mahmadati al-'azima, hadhihi al-mahmadatu al-'azima al-khassa, aljazao min jinsi al-amal. Kwa hiyo ikawa jaza yao ni sifa hii tukufu maalumu. Thumma yaqulu Abu Huraira, kisha Abu Huraira akasema, man qadara ala italati hadhihi al-ghurra falyaf'al, man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Abu Huraira akasema hivyo, anayeweza kurefusha uso wake na afanye. Li'annahu kullama tala makanu al-ghusli min al-'udhi talat al-ghurratu wat-tahjil, kile inaporefuka mahali pa kuoshwa katika kiungo hurefushwa hiyo ghurra, weupe wa uso na weupe wa mikono na miguu. Lianna hilyata nuri tablughu ma balagha ma'ul wudu, sababu mapambo ya ile nuru siku ya Kiyama yatafikia pale mahali yalipofika maji ya kutawadha. Huu ni ufahamu wa Abu Huraira, huu ni ufahamu wa Abu Huraira. Mwanielewa? Aliyesema maneno haya, man istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, haya ni maneno ya nani? Abu Huraira, na ni idraji hii. Idraji katika hadithi ni kuzidisha Zaidi ya maneno ya Mtume ukazidisha, hiyo inaitwa idraj. Sasa maneno haya sio sawa, sio sawa. Hapa Sheikh Al-Bassam anasema رقم واحد قال الخلاف في إطالة الغرة رقم واحد مجاوزة محل الفرض على أنها عبادة دعوة تحتاج إلى دليل. Hii kupetuka mahali pa faradhi kuoshwa kwamba ni ibada pia kupetuka huko, haya ni madai yanahitaji dalili. Walhadithu alladhi ma'ana la yadullu alaiha, hadithi tulionayo haifahamishi hivyo kwamba watu wapetuke mahali pa faradhi uoshe mikono mpaka huku, hadithi haimaanishi hivyo. Wa innama yadullu ala nuri a'dha'i alwudhu'i yawm alqiyama, hadithi inafahamisha nuru itakayokuwa katika viungo vya kutawadha siku ya Kiyama. Wa amalu Abi Huraira fahmu lahu wahdahu min alhadith, amali hii ya Abu Huraira alivyotawadha mpaka akafika kuosha mikono mpaka kwenye mabega, hii ni ufahamu wake peke yake katika hadithi. Huu ni ufahamu wake peke yake. Wala yusaru ila fahmihi ma'al muaridhi rajih, wala haiendewi kwenye ufahamu wake pamoja na lenye kupinga lililo na nguvu. Lile kupinga lipi? Sifatu wudhui nabii sallam. Je, mtume alitawadha mpaka huku? La. Sawa. Je, mtume aliosha miguu mpaka karibu na magoti huku? La. Sawa. Idhan amma qawluhu faman istata'a farajjahu annaha mudrajatun min kalam Abi Huraira la min kalami nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa wametilia nguvu maulama kwamba hii ni mudraja, maneno haya ni maneno ya Abu Huraira, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kaulu sahabi ni hujja idha lam yukhalaf au idha lam yukhalif nassan, na hapa imekhalif nasi ya sifatu wudhui nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeelewa eh? Mafhumu hadha? Halafu anasema pili, lau sallamna bihadha laqtadha an natajawaza alwajha ila sha'ri arras wa huwa la yusamma ghurra fayakunu mutanaqidha. Lau tungejisalimisha au tungekubali hilo, ingepelekea kupetuka uso mpaka kwenye nywele za kichwa, tukaosha uso mpaka huku, tuanza kuosha uso mpaka kufika kwenye kichwa. Wa hadha la yusamma ghurra, hii haitwi ghurra uso, fayakunu mutanaqidha, itakuwa imepingana. Tatu, lam yunqal an ahadin min as-sahaba annahu fahima hadha al-fahma, haikunukuliwa kwa yoyote katika masahaba kwamba alifahamu ufahamu huu aliyofahamu nani? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sawa eh? Watajawaza biwudhuihi mahalla al-fardhi, hakuna sahaba yoyote aliyefanya hivyo. Bal nuqila an Abi Hurairah annahu kana yastatiru khashyatan min istighrabi an-nasi li fi'lihi. Imepokewa kwamba Abu Huraira, imenukuliwa kwamba alikuwa akijificha kwa kuogopea watu kumshangaa, kushangaa kitendo chake hicho. Sawa eh? Alikuwa akijificha ndio akitawadha mpaka huku kwa kujificha ili masahaba wenzake wasimuone. Rabi'an anna inna kulla alwasifina liwudhu'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yadhkuru illa annahu yaghsilu alwajha walyadayn ila almirfaqayn walrijlayn ila alka'bayn. Wote wenye kusifu udhu wa Mtume sallam hawakutaja kwamba Mtume aliosha uso na mikono, isipokuwa hivyo aliosha uso peke yake na mikono ila almirfaqain, pamoja na hizi visukusuku tu. Hakuna aliyesema kwamba Mtume aliosha mpaka huku. Sawa eh? Wama kana liyatruka alfadila fi kulli marratin min wudhuihi, hakuwa Mtume akiacha lile fadhil lililo bora katika kila mara ya kutawadha kwake. Waqala fi fathi lam ara hadhihi aljumla fi riwayati ahadin mimman rawa hadha alhaditha min as-sahaba wa hum 10. Sijaona jumla hii. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath anasema sijaona jumla hii katika riwaya yoyote katika waliopokea hadithi hii katika masahaba, nao ni 10 waliopokea hadithi hii. Sijaona jumla gani?
Faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wala mimman rawahu an Abi Huraira ghaira riwayati Nuaimin hadhihi. Kadhalika tano, radi ya fi'l Abi Huraira radhiyallahu anhu, al-ayatu al-karima tuhaddidu mahalla al-fardhi bilmirfaqaini walka'baini. Aya hii tukufu inahadid na kuweka mpaka mahali pa faradhi kuosha katika mikono na mahali pa faradhi kuosha katika uso. Kila jambo limebainishwa na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosemaje? Idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Aya imebainisha wa aydiyakum ila almarafiq. Kwa hiyo mnaposoma hadithi hii muelewe kwamba hadithi hii mwisho wake kuna hii idraj, faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Mnaelewa? Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam.